Tangu mwaka wa 2007 zaidi ya Wakenya 200 wamekuwa wakizuiwa katika magereza tofauti nchini India, Pakistan, Uingereza na mataifa mengine ya bara Asia kwa kuhusika na visa vya ulanguzi wa madawa ya kulevya. Na hii leo, siku moja tu baada ya kukamatwa kwa Wakenya kadhaa nchini Uchina, miongoni mwao wanafunzi, mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara aliitaka serikali kuelezea kwa undani idadi kamili ya Wakenya waliotiwa mbaroni ughaibuni.
Give us a comprehensive list of all cases involving Kenyan students worldwide so that we can get to appreciate the true significance.
Naye waziri wa mambo ya nje Moses Wetangula alisema serikali itajadiliana na serikali ya Uchina kuhusiana na hatma ya Wakenya hao, kando na yeye binafsi kusafiri hadi nchini humo kuangalia hali halisi ya mambo, kando na kuwatembelea wafungwa hao.
We are engaged in discussions with the Chinese government to see how we can engage them to commute those on death sentences to life sentences and possibly sign a protocol for prison exchange.
Habari za kukamatwa kwa Wakenya Peter Amisi Obonyo mjini Shenzhen na mwenye umri wa miaka 36, Josephine Achieng Onim umri wa miaka 25 na Grace Lucy Omondi umri wa miaka 57, wote waliokamatwa mjini Guangzhou siku tofauti, pamoja na Lea Muthoni Mwero Kimani na Christine Nyabera Ongowo umri wa miaka 47, wanaosubiri kunyongwa zimewatia wengi tumbo joto. Na sio wao tu, kwani wengine sita wakiwemo Jacinta Wamboi Kuria, Catherine Wamboi, Jemima Wairimu Wangai, Peris Mumbi, Olivia Munoko na Margaret Mudasia Engesia wamefungwa kifungo cha maisha, huku wengine zaidi ya 20 walio katika umri wao wa makamo wakipewa kifungo cha kati wastani cha miaka 15. Haijabainika wazi idadi kamili ya Wakenya waliotiwa nguvuni ughaibuni, lakini duru zetu zimetuarifu kuwa huenda Wakenya wengi zaidi wamekamatwa, kuuawa na kuhukumiwa pasi na wazazi wao au hata serikali kujua, kutokana na baadhi yao kutumia pasi bandia pamoja na kutojiandikisha na afisi za ubalozi wa Kenya katika nchi za Ulaya. Inasemekana watano hao walikamatwa na madawa aina ya cocaine, heroin na amphetamines inayodaiwa kusambazwa na Ken Amadu Obina Okuoma, raia wa Nigeria aliyewapa kazi hiyo na aliyewahi kukamatwa wakati mmoja nchini Kenya katika operesheni kali mjini Malindi kabla ya nyumba yake kuteketezwa mwezi uliopita. Juhudi za kuongea na familia ya wahusika ziliambulia patupu. Muhammad Ali, KTN Leo, Nairobi.